Bila kujali unafanya kazi kwa bidii kiasi gani na unajitahidi kujitoa katika changamoto ya kifedha kwa njia ngapi, kuna aina ya mtazamo ukiwa nao huwa unasababisha umaskini kwenye maisha. Mtazamo huu ukiwa nao, hata kama utapata fursa kubwa, kwa maana kwamba kama unafanya biashara, hata kama utauza sana, kama utapata kazi yenye kukulipa pesa nyingi sana, bado mtazamo huu utakurudisha chini na utashangaa mwisho wa siku unakuwa katika umaskini wa kipato. Iko aina tano ya mitazamo ambayo ukiwa nayo kwa namna yote ile itakusababisha uwe maskini katika maisha yako yote, na lazima utafute namna ya kuondoa mitazamo ya namna hii. Mtazamo wa kwanza ni ule unaosema kuna watu wameumbwa wawe na pesa na mimi sio mmoja wao. Kuna watu wanaamini hichi kitu, tunaita self-limiting belief. Yeye anaamini kwamba kuna watu wengine wameumbwa wafanikiwe huku duniani, kuna watu wengine wameumbwa wapate pesa nyingi huku duniani, kuna watu wengine wameumbwa waishi maisha ya raha, ila yeye amechaguliwa kuteseka, yeye amechaguliwa kufa maskini, yeye amechaguliwa kuishi maisha ya taabu. Si kweli. Ukiwa na mtazamo wa namna hii hauwezi kufanya bidii katika maisha. Ukiwa mtazamo wa namna hii hauwezi kuwa na mawazo mapya ya kujikwamua kutoka katika uchumi. Watu wamejitazama namna hii ndio wanakuwa na kitu kinaitwa complacence. Yaani ni kwamba anaridhika na hali aliyonayo akiamini kwamba hana uwezo wa kuibadilisha. Usikubali hata siku moja kuamini katika mtazamo wa namna hii kwamba eti kuna wengine wamechaguliwa, kuna wengine wameandaliwa ndio wafanikiwe, wewe usifanikiwe. Wewe pia una fursa ya kufanikiwa katika eneo la kifedha. Badili mtazamo wako. Kumbuka, unachokiamini ndicho ambacho kinakutokea. Waswahili wana msemo mmoja wanasema, aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Ukiamini kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kufanikiwa, huwezi kufikia kiwango fulani cha mafanikio ya kifedha, ukiamini kwamba huwezi kupanuka katika maisha yako, huwezi kuinuka, huwezi kuwa na fedha nyingi, kitakachotokea utabakia hivyo hivyo maisha yako yote. Jambo la pili au imani ya pili, fikra pili ambayo watu wengi wanakuwa nayo au mtazamo ambao unafanya wabakie katika umaskini kwa muda mrefu ni kwamba anasema nikipata pesa nyingi nitaanza kuwa na nidhamu. Yaani anaamini kwamba siku atakapokuwa na hela nyingi sana ndio atakuwa na nidhamu, ndio ataweza kubajeti, atatumia pesa zake vizuri na kwa uangalifu, atakuwa makini ananunua nini, anunui nini. Akiwa na pesa kidogo hayuko makini, anatumia vyote anavyotaka, anatumia popote anavyotaka. Yaani yeye anaishi kiholela. Kwa nini? Anasema mi pesa yangu ndogo, mi unajua biashara yangu naingiza hela kidogo sana, mi unajua kazi yangu nalipwa mshahara kidogo sana. Hapana, nidhamu ambayo unakuwa nayo unapokuwa na pesa chache ndio nidhamu utakayokuwa nayo utakapokuwa na pesa nyingi. Siku zote kumbuka, we don't grow big to manage well, we manage well to grow big. Kwamba hatusubiri tu wakubwa ndio tuwe na nidhamu katika mambo tunayofanya. Tunakuwa na nidhamu katika mambo tunayofanya na matokeo yake tunafanikiwa kuwa wakubwa. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo wa namna hii kwamba nikipata pesa nyingi ndio nitakuwa na nidhamu, nikipata pesa nyingi ndio nitapanga bajeti, nikipata pesa nyingi ndio nitaanza kuweka akiba, hautakuja kufanikiwa kifedha. Utaishia siku zote kwa mtu ambaye unaishi katika kipato ambacho hakiridhishi, na maisha yako ya kifedha yatakupeleka kwenye eneo la umaskini. Jambo la tatu ni kwamba mtu anayeamini kwamba pesa ni chache sana duniani. Yaani mtazamo wake ni kwamba pesa ziko chache, kwa kama ziko chache kuna watu wachache kule wanapata, mimi haziwezi kunifikia. Sio kweli. Wewe zinaweza zikakufikia, unaweza kuwa nazo. There is abundance of money in the world. Dunia imejaa pesa za kutosha. Kwa hiyo haimaanishi tu kwamba wachache ndio wanakuwa nazo tu, ziko chache kiwango ambacho wewe inatakiwa ugombanie. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kuzipata kwa sababu ziko mbali na wewe. Sio kweli. Huu mtazamo umesababisha watu wengi sana wakate tamaa. Waamini kwamba kama anauza hawezi kuuza zaidi. Waamini kwamba kama analipwa hawezi kulipwa zaidi kwa sababu anaamini pesa ziko chache duniani. Si kweli. Pesa ziko za kutosha. Ni wewe tu kuongeza mbinu zako. Kama unafanya biashara, ni mbinu gani unaweza ukauza zaidi ukafikia wateja zaidi. Kama unalipwa kutokana na talent yako, namna gani unaweza ukatumia kipaji chako ukakinoa zaidi kikawa na thamani zaidi ili ulipe pesa nyingi zaidi. Kwa ukiwa na mtazamo hii kwamba pesa ziko chache, itakusababisha usiweke bidii ya kuzipata zaidi kwa sababu unaamini ziko chache na haziwezi kukufikia. Jambo la nne au mtazamo wa nne ambao unaweza kukuweka katika umaskini ni kwamba ili uonekane una pesa, basi ishi maisha ya anasa. Wako watu wengi sana ambao wanaamini kwamba ili waonekane wana pesa, basi wanatakiwa uishi maisha ya anasa. Kwa utakuta anatumia hela zake vibaya, ananunua vitu ambavyo havihitaji, magari ya gharama kuliko uwezo wake, nguo za gharama kuliko uwezo wake, ananunua vitu vya kuonekana, na mara nyingi vile vitu tunavyoviita ni liability, vitu ambavyo vinamchukulia pesa zaidi, havimuingizii pesa yote. Ukiwa na mtazamo wa namna hii kwamba ili nijulikane kwamba nina pesa, ijulikane kwamba nafanya kazi kwenye kampuni nzuri, ijulikane kwamba kipato changu, mshahara wangu umeongezwa, ijulikane kwamba ninafanikiwa kibiashara, natakiwa niishi maisha ya anasa. Ukiishi namna hiyo utaishia kuwa maskini. Mtazamo huu umefanya watu wengi sana Waishie katika umaskini. Mtazamo wa tano ambao unaweza ukaleta umaskini na kukudumisha katika hali ya umaskini wa kipato ni pale unaosema nikiwa na pesa nyingi sitakuwa na madeni. Mtu anaamini kwamba siku akiwa na hela nyingi basi hatakuwa na madeni. Sio kweli. Unaweza ukawa na pesa nyingi na bado ukawa na madeni, kwa sababu madeni sio matokeo ya kuwa na pesa kidogo. Madeni ni matokeo ya kutumia zaidi ya kile unachoingiza. Hapo lazima upate madeni. Kwa hiyo hata kama leo unalipwa 200,000 mfano, alafu una madeni ya shilingi 50,000, maana yake hata siku ukilipwa milioni 2 kitakachotokea utakuwa na madeni ya 500,000. Kwa sababu ishu kubwa hapa sio unalipwa kiasi gani, ishu kubwa unatumiaje. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye una madeni kila mahali na unahalalisha kwamba mimi niko kwenye madeni kwa sababu pesa zangu ni kidogo, uwe na uhakika hata siku ukiwa na pesa nyingi madeni yatazidi kuwa makubwa na mengi, na mwisho wa siku utashindwa kuyamudu. Kipo kitabu changu kinaitwa Money Formula, elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Ninakushauri kitafute kitabu hiki kupitia nambari ambazo zipo hapo chini. Unaweza ukakipata kwa soft copy au kwa hard copy pia. Kitakusaidia sana kuona namna gani unaweza kana ukaondokana na mitazamo hii kama wengi ambavyo wameondokana nayo baada ya kusoma kitabu hicho na kikawasaidia sana. See you atthetop.